Wajibu wetu sisi kama serikali ni kuhakikishia vyama vyote vinavyoingia kwenye uchaguzi vyote kwamba tutasimamia uchaguzi kwenye misingi ya uhuru na wa haki. Vyama vya siasa tupatieni wagombea bora ili wananchi wa choose the best, wachague the best among candidates walionao. Tupate watu ambao wataenda kuwa wasimamizi sahihi wa pesa za miradi zinazoletwa kwenye maeneo yao, kwa sababu hamna mradi huko hewani, mradi uko kwenye kijiji, mradi uko kwenye kitongoji, kwenye ubalozi. Sasa kula ambako tunaenda kuumba hiyo serikali ya kijiji, halmashauri ya kijiji, vyama vya siasa tuleteeni wagombea bora, tuleteeni wagombea ambao wananchi watachagua mtu ambaye ni sahihi, ambaye anafanana na kazi kubwa ya serikali inayofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa unamwangalia huyu mtu anafanana na hela zinazokuja kwenye kijiji za afya, hela za maji, hela za elimu ya msingi na sekondari, hela za barabara, au ni mbabaishaji? Tuleteeni mtu ambaye anafanana na kazi zinazofanyika saizi kwenye jamii. Serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na halmashauri zetu zote tunawahakikishia vyama vyote tutazingatia uchaguzi wa huru na haki, na wananchi watapata nafasi ya kutuletea watu ambao wanafanana na kazi ambazo kwa miaka mitatu serikali imefanya na matokeo yameonekana. Msituletee watu ambao hawafanani. Hiyo ni kazi ya vyama, na kazi ya wananchi ni kuvoti, kutupa the best among the candidates ambao watawaletea huko kwenye vitongoji na vijiji. Tumeona migogoro mingi tunaona kwenye vijiji. Mheshimiwa MDC, kafanyeni kazi ya ziada. Hilo sio jambo la kukumbushana. Vijiji ni vya kwako, vitongoji ni vya kwako. Tunaona migogoro ya ardhi kwenye maeneo huko. Sasa unampa mtu mwenyekiti wa kitongoji, kesho anakuwa wakala wa kuingiza mifugo. Kijiji kimeweka mpango wa matumizi bora, eneo hili la kufuga, eneo hili la kulima, eneo hili la nyumba za ibada, eneo hili la taasisi. Kitongoji mwenyekiti kawapa watu, kasaini mitasari feki, eneo limeuzwa. Sasa vyama tusaidieni kwa kutondea watu hao kwenye preliminary ya ninyi wenyewe mnapoenda kwenye kuwa nominate. Kiswahili chake, vyama vitusaidie kwenye kuteua wagombea wazuri ambao watakuja kusimama na kuondokana na watu ambao wametuingiza kama serikali za vijiji na vitongoji kwenye migogoro na wananchi wetu. Eneo la pili nilikuwa nimeligusia, Mheshimiwa MDC mko hapa, Mheshimiwa Rais angetamani kuona tunaenda kwa wananchi. Mkuu wa wilaya ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais kiuhalisia. DC ni msaidizi wa mkuu wa Mheshimiwa Rais kwenye eneo lako, ila mnafanya kazi na mkuu wa mkoa. Kwa uzito wa kwanza unaobeba, beba hiyo dhamana kwamba nchi ina watu milioni 60. Why you? Why me? Rais amekupa eneo lako hapo, ndo wilaya yako ya Wanging'ombe, ndo Ludewa, ndo Makete, ndo Njombe. Katika watu milioni 60 ambao wana elimu kama wewe na wengine wamekushinda elimu, wana uwezo kama wewe na wengine wamekushinda uwezo. Sasa kiongozi haongozwi, wewe ni DC. Kwanza kukumbusha, nenda ufanye ziara kwenye vijiji vyako, not proper. Maana we be having wrong men right place. Skani vijiji vyako ulivyo navyo na vijiji 100. Mwezi huu nitaenda vijiji 30, kata hizi, tarafa hii. Ndio kazi yako. Miradi unaifahamu. TARURA ni barabara za vijijini wa kwako. RUWASA maji vijijini wa kwako. Elimu ya msingi wana dio wao, elimu ya sekondari wana dio wao, afya wana daktari wao wa wilaya. Na miradi mingine yote huko kila eneo TASAFU wana mratibu wao. Sika hapa na RAS na kamati ya usalama ya mkoa.
Hatutarajii kesho twende huko tukute mgogoro wa mkuu wa wilaya na wenzako. Wakati wote unapotani nyuma mahindi yako, kumbuka heshima ambayo rais amekupa. Tuko milioni 60 sasa hivi. Asilimia 60 tunakomandi vijana chini ya miaka 45. Rais kakupa nafasi. Kama unapata nafasi ya kugombana na Dedi, gombana Subways, maana huna ajenda. Huna ajenda ya afya, wala ya maji, wala ya elimu, wala ya barabara, ya utazua migogoro. Wewe una ajenda kabisa? Wewe una ajenda zako tu ambazo kwa sasa huna focus. Ndio maana ushagombana na watu. Kwa maana yangu ni kwamba tu compliment matokeo. Hawa watumishi hawa wanaotusaidia huku chini tunawaacha mbali. Tuna magari, tuna nyumba, tuna umeme, tuna maji. Jua unafanya kazi na mtu ambaye mshahara wake ni wa kawaida. Lugha ya kuongea naye, mtie moyo. Kwa sehemu ya inspires, kwa sehemu ya inspiration kwa watumishi. Ndio maana wakati fulani nilikuwa nawaambia usiwe na power adorances, usiwe na barehe ya madaraka. Usiwe na barehe ya madaraka. Unajua unafanya kazi na watu ambao wewe pengine ofisini kwako unapata nafasi ya kupata chai. Sasa ujue je, huko chini watu wanapata chai? Ndio maana nimwambia hapa Rasi, sisi tunakunywa chai hapa ofisini. Mimi na Rasi. Kwani dereva ambaye yuko pale chini anatoa wapi chai? Mtu wa mawasiliano anatoa wapi chai? Ikabidi tuweke utaratibu wa watu wote hapo ofisini kunywa chai kama sisi tunapokunywa. Kwa sababu kuita hapa watu hapa, unazungumza na watu hapa, unawapa bila, unawafokea hapa. Kuna mtu hajanywa chai toka asubuhi anakuja hapa anakunywa maji tu, tena chooni. Kwa hiyo lazima we mwenyewe ndiye baba wa wilaya, mkuu wa wilaya ndiye baba wa wilaya yako, ndiye mama, ndiye comforter wa wananchi na watumishi. Wanakuonaje? Lugha ipi? Kwa hiyo vitu vyote tuweze kuvizingatia. Creativity ni ya dunia ya leo hii, you don't have creativity, huna innovation. Wanawaambia hapa wewe ni gafi. Mahindi yakiongezewa thamani unakuwa unga, unakula ugali. Ukiongeza thamani ya mpunga unapata mchele, unakula wali. Sasa akili yako ni mahindi, ni unga. Akili yako ni mpunga, gafi, au ni wali. Umefanya value addition ya brain yako. Ukiongeza thamani kwenye kufikiri, thamani kwenye akili, utakuwa msaada kwa wale watu. Kwa my message hapa, twende tukafanye kazi kubwa ya kukutana na wananchi. Tufanye ziara. Tuwe proactive. Ziara zitakupa taarifa. Vinginevyo utafanya kazi by surprise. Washangaa pap, watu wako ofisini. Watu wameandamana. Watu wanazomea. Watu wamefanya kile. Ukienda kwenye ziara, na kwenye ziara usifanye ziara za kifalme. Unaenda kwa wananchi. Wape nafasi wazungumze.